Yo, baba umelala we.
Na ndiyo maana nikamwambia Mwinyi Hussein, tulia, ngoja niende na mama, kwa sababu mama huyu ni mama safi na ni mchapakazi safi.
Machi 17 mwaka 2021 ni siku ambayo haiwezi kusahaulika kwa urahisi kwenye kumbukumbu za Watanzania. Hii ni siku ambayo aliyekuwa rais wa awamu ya tano wa Tanzania, Dr. John Pombe Magufuli alifariki dunia. Hayati Magufuli alifariki wakati akipatiwa matibabu katika hospitali ya Mzena jijini Dar es Salaam alikokuwa amelazwa kwa siku kadhaa kutokana na maradhi ya moyo yaliyokuwa yakimsumbua kwa kipindi cha zaidi ya miaka 10. Aliyekuwa makamu wa rais ambaye sasa ndiye rais wa Tanzania, Samia Suluhu Hassan, ndiye aliyetangaza kwa huzuni taarifa za kifo cha Dr. Magufuli kupitia televisheni ya taifa.
Kwa masikitiko makubwa nawajulisha kuwa leo tarehe 17 Machi mwaka huu 2021 majira ya saa 12 jioni tumempoteza kiongozi wetu shupavu, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli.
Taarifa za kifo cha hayati Magufuli aliyezaliwa katika wilaya ya Chato mkoani Geita zilipokelewa kwa mshtuko mkubwa ndani na nje ya nchi, huku wengi wakiwa ni kama hawaamini kwa sababu kihistoria haijawahi kutokea nchini Tanzania rais aliyepo madarakani akafariki dunia. Kwa mujibu wa Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 1977 sura ya kwanza ibara ya 37 kifungu kidogo cha 5 kinasema endapo rais akafariki dunia akiwa madarakani, basi makamu wake ataapishwa kuwa rais kwa muda uliobaki katika kipindi cha miaka 5. Ni kifungu hiki katika katiba ndicho kilichompa Mama Samia nafasi ya kuwa rais wa sita wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, rais wa kwanza mwanamke. Mara tu baada ya taifa kutangaziwa kifo cha Rais Magufuli, tayari ilishakuwa wazi kwamba Mama Samia ndiye anayekwenda kuwa rais. Kilichokuwa kinasubiriwa ilikuwa ni muda tu, na hatimaye hilo likatimia. Akaapishwa kurithi mikoba ya mtangulizi wake hayati Magufuli.
Kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitaihifadhi, nitailinda na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa mujibu wa sheria iliyowekwa. Ee Mwenyezi Mungu nisaidie.
Licha ya kukabidhiwa majukumu mazito ya kuliongoza taifa katika kipindi hicho kigumu cha msiba, Rais Samia Suluhu Hassan alionyesha ukomavu wa hali ya juu, akawatuliza wananchi wote na kuwahakikishia kwamba kila kitu kitakuwa sawa. Akaeleza kwamba atahakikisha mambo yote mazuri yaliyoanzishwa na hayati Magufuli, ikiwemo miradi mikubwa ya kimkakati, itatekelezwa kikamilifu kama njia ya kumuenzi Magufuli. Aliyesema hayo Machi 22 mwaka 2021 akiwa katika uwanja wa Jamhuri jijini Dodoma kwenye shughuli ya kuuaga mwili wa hayati Magufuli zilizokuwa zinaendelea, na kwa wale ambao walikuwa na mashaka kama ataiweza kazi hiyo, aliwapa ujumbe wao.
Na hapa naomba niseme kidogo kwa wale ambao wana mashaka mwanamke huyu ataweza kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nataka niwaambie aliyesimama hapa ni rais.
Kwa ushujaa mkubwa, Rais Samia aliwaongoza Watanzania katika maombolezo ya siku 21. Mwili wa hayati Magufuli ukaagwa sehemu mbalimbali ikiwemo jijini Dar es Salaam, visiwani Zanzibar, Dodoma, Mwanza na hatimaye ukafikishwa kijijini kwao Chato mkoani Geita. Rais Samia akaongoza mazishi ya kitaifa ya hayati Magufuli ambayo yalihudhuriwa na viongozi mbalimbali kutoka ndani na nje ya nchi, pamoja na idadi kubwa ya Watanzania waliokuwa wakifuatilia kila kilichokuwa kinaendelea kupitia vyombo vya habari. Hatimaye mwili wa hayati Magufuli ukapumzishwa katika nyumba yake ya milele na huo ukawa mwisho wa ukurasa wa maisha yake hapa duniani. Enzi za uhai wake hayati Magufuli alifanya mambo mengi makubwa ambayo japokuwa hayupo tena duniani, lakini bado anaendelea kuishi kwenye mioyo ya Watanzania wengi. Miongoni mwa mambo aliyoyafanya ni kuanzisha ujenzi wa bwawa la Mwalimu Nyerere, mradi ambao utakapokamilika utakuwa na uwezo wa kuzalisha megawati 2115 ambazo zitaingizwa kwenye gridi ya taifa. Mengine ni ujenzi wa daraja la juu la Ubungo katika jiji la Dar es Salaam ambalo linafahamika kama Kijazi Interchange na ujenzi wa flyover ya Mfugale iliyopo eneo la Tazara jijini Dar es Salaam. Mambo mengine ni ujenzi wa daraja la juu la bahari la Tanzanite lililopo Oysterbay jijini Dar es Salaam, daraja la Kigogo Busisi mkoani Mwanza, pamoja na kulifufua shirika la ndege la ATCL kwa kununua ndege 11 ndani ya kipindi kifupi tangu alipoingia madarakani. Serikali kuhamia Dodoma ni miongoni mwa mambo ambayo Magufuli ameyaacha kama alama. Wazo hili la kuihamishia serikali Dodoma lilikuwepo tangu wakati wa hayati Julius Nyerere. Jambo hili nalo Magufuli alilifanikisha na serikali yote tayari imehamia Dodoma. Miradi mingine mikubwa ni upanuzi wa barabara ya Morogoro kutoka Ubungo hadi Kibaha yenye urefu wa kilomita 19.2, ujenzi wa stendi mpya na ya kisasa ya Magufuli iliyopo Mbezi jijini Dar es Salaam, ujenzi wa reli ya kisasa ya standard gauge pamoja na miradi mingine mingi. Kwa bahati mbaya, mpaka Magufuli anafikwa na umauti, miradi mingi aliyoianzisha ilikuwa bado haijakamilika. Wasiwasi wa watu wengi ukawa ni nini itakuwa hatima yake? Je, Rais Samia ataweza kuisimamia?
Niliahidi kuendeleza mema yaliyopita, yaliyopo na kuanzisha mema mapya. Ujenzi na utekelezaji wa miradi yote iliyoanzishwa na inayoendelea, tutaendelea kuisimamia na kuhakikisha inakamilika.
Ambacho watu wengi hawakuwa wanakijua ni kwamba miradi yote hiyo iliyoanzishwa na hayati Magufuli ilikuwa ikifuatiliwa kwa karibu kabisa na Mama Samia Suluhu Hassan, enzi hizo akiwa ni makamu wa rais. Uimara ulioonyeshwa na Magufuli, nyuma yake alikuwepo makamu wake Mama Samia Suluhu Hassan ambaye alikuwa akishirikiana naye kwa karibu na alikuwa akielewa vizuri kila kitu, na hilo linajidhihirisha wazi mwaka mmoja tu baada ya kifo cha hayati Magufuli, kwani miradi yote imeendelea kusimamiwa kikamilifu na serikali ya Rais Samia Suluhu Hassan, na mingi ikiwa tayari imekamilika huku mingine ikiwa kwenye hatua za mwisho za kukamilika.
Nimeanza sasa hivi miezi 6 baada ya kuingia, nimeanza hicho kitu. Kwa hiyo sifanyi kwa ajili ya 2025, nafanya, nimeapa kuleta maendeleo kwa Watanzania.
Hata hayati Magufuli mwenyewe alikuwa akitambua uimara wa Mama Samia na mara kwa mara alikuwa akimsifia kwa jinsi alivyovivaa vyema viatu vya umakamu wa rais, akimuelezea kama mwanamke jasiri, mchapakazi Na kiongozi wa kipekee aliyekuwa na msaada mkubwa kwake kama rais, lakini pia kwa taifa.
Na ndiyo maana nikamwambia Mwinyi Hussein, tulia, ngoja niende na mama, kwa sababu mama huyu ni mama safi na ni mchapakazi safi.
Baada ya Magufuli kutangulia mbele za haki, Rais Samia aliendelea kuanzia pale alipoishia mtangulizi wake, akitumia kauli mbiu yake ya kazi iendelee, ambapo ndani ya kipindi kifupi tu alionyesha dhahiri kwamba ameimudu vilivyo nafasi hiyo ya uraisi. Rais Samia alianza kujikita katika utoaji wa huduma za jamii kama maji, elimu, afya, usimamizi wa ujenzi wa barabara za mijini na vijijini, kuendelea kusimamia miradi mikubwa na ya kimkakati inayoendelea kujengwa kama barabara, ujenzi wa meli, madaraja makubwa na ujenzi wa bwawa la kuzalisha umeme la Mwalimu Nyerere na ujenzi wa reli ya kisasa. Ndani ya kipindi kifupi, Rais Samia aliweka jiwe la msingi katika ujenzi wa reli kipande cha Mwanza hadi Isaka, ujenzi wa meli mpya 4 na ukarabati wa meli kongwe 1, sambamba na ujenzi wa meli kubwa ya kutoa huduma kati ya Tanzania na Komoro.
Lakini pia nitoe wito kwa wanamwanza kutumia fursa nyingi ambazo serikali inazileta kwenye mkoa wenu.
Pia alisisitiza kuanza kwa ujenzi wa shule za wasichana katika kila halmashauri na kutoa shilingi milioni 500 kwa kila jimbo kwa ajili ya ukarabati wa barabara, fedha za ukarabati wa vichwa 7 vya treni, kupeleka fedha kwa ajili ya dawa katika vituo vya afya ili kuboresha huduma za afya msingi. Bajeti ya serikali ya mwaka 2021-22 ikajikita kutekeleza miradi ya kimkakati itakayokuwa na tija kwa taifa, ikiwemo mradi wa kufua umeme wa bwawa la Mwalimu Nyerere, ujenzi wa reli ya kisasa ya SGR, ujenzi wa madaraja makubwa na madogo na mengine mengi.
Ndio.
Swala ya umeme,
Masuala ya umeme tayari TANESCO ameshatuletea umeme. Ndio Mheshimiwa Rais.
kwa ile tatizo la umeme halipo sasa hivi.
Tatizo la umeme alipo.
Hata hivyo, Rais Samia hakuacha kitu. Aliendelea kuboresha shirika la ndege Tanzania ATCL, ujenzi wa reli ya kiwango cha kimataifa kutoka Mtwara hadi Mbamba Bay, ujenzi wa bomba la mafuta ghafi kutoka Hoima nchini Uganda hadi Tanga ni miradi ambayo aliendelea nayo kwa ukamilifu. Lakini pia akawahakikishia Watanzania kumaliza ujenzi wa madaraja makubwa na barabara za juu za daraja la Kigogo hadi Busisi jijini Mwanza, Tanzanite la Dar es Salaam ambalo tayari limekamilika na interchange ya kimataifa Dar es Salaam, pamoja na ununuzi wa meli za uvuvi. Wafanyabiashara nao hawakusahaulika. Alipoingia tu madarakani, alianza kuboresha mazingira ya kufanyia biashara nchini pamoja na kufungua fursa za kiuchumi, huku akiitaka Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA kuacha kukusanya kodi kwa kutumia mabavu kutoka kwa wafanyabiashara.
Kwenye ukusanyaji wa mapato, fanyeni enforcement of law, sio enforcement nyingine, task force enforcement, enforcement of law. Sheria zipo zinazoelekeza ukusanyaji wa mapato kwenye maeneo yenu, zifateni sheria.
Kazi ziliendelea kwa kasi kubwa, akigusa kila kona, kuanzia kuifungua nchi kiuchumi, kuboresha hali ya demokrasia, kukutana na makundi tofauti ya wananchi, kuimarisha muungano, mapambano ya rushwa na mambo mengine mengi. Ndani ya siku 100 tu za mwanzo, Rais Samia alishaonesha mwelekeo ambao taifa linapaswa kupitia. Jumapili ya Juni 27 mwaka 2021 ni siku ambayo Rais Samia alikuwa akitimiza siku 100 madarakani. Waziri Mkuu Kassim Majaliwa Alichambua utendaji kazi wake na kubainisha kuwa alikuwa ni kiongozi wa kihistoria kutokana na mambo mbalimbali aliyoyatekeleza.
Ameendelea kuipanga mipango ya ujenzi wa miradi mipya katika siku zake 100.
Ama kwa hakika mwaka mmoja tangu kuondoka kwa hayati Magufuli, Tanzania ipo salama kwenye mikono ya Rais Samia, na vijana wana msemo wao maarufu kwamba mama anaupiga mwingi. Imeandaliwa kwako na Azizi Hashim, naitwa Anna Mbawala. Tufuatilie kupitia mitandao yetu ya kijamii ikiwemo Instagram na Facebook. Tunatumia Global Publishers, Twitter ni Global Habari.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.